Moyo Mtakatifu wa Yesu, asili ya haki na upendo.
Tunazungumza masuala ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, maadhimisho haya na kampeni yake kwa mwaka huu wa 2022. Ni kampeni ambayo inalenga kukusanya fedha kwa ajili ya kukiwezesha kituo cha Tumaini Media kuendesha shughuli zake za uinjilishaji kwa ujumla wake. Kama ambavyo unafahamu, TV Tumaini, Radio Tumaini pamoja na gazeti Tumaini Letu, vyote kwa pamoja ndivyo vinavyounda Tumaini Media. Na pia tuna vyombo vingine ambavyo ni vya mitandaoni kwa maana ya YouTube Tumaini_TV na mitandao yetu mingine ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Na vyombo hivi vyote vinahitaji uendeshaji, vinahitaji wafanyakazi, vinahitaji gharama za kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tumeungana na Elizabeth Chahoa kwa pamoja kuzungumza nawe. Janet, kampeni hii wewe kama mmoja wa wajumbe wa kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa mwaka 2022 unaizungumziaje?
Asante sana Edita Maemba, mimi nikiwa mwana Tumaini Media kwanza, na kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa mwaka huu wa 2022 naweza nikasema imekuwa ni ya kipekee. Imekuwa ni ya kipekee kwanza, watu wameitikia. Pili, lile lengo letu kwa imani tuliyokuwa nayo tutaweza kulifikia. Kampeni ya mwaka huu tumeazimia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 520, ambapo tutazipata kwa njia gani? Basi kuna bahasha ambazo zimesambazwa huko maparokiani ambazo kila mbatizwa tumeambiwa kuanzia hata mtoto yule aliyobatizwa, anayebatizwa kesho Jumamosi, atakayebatizwa wiki ijayo, naye ana haki ya kuchangia. Tayari ameingia kwenye ubatizo
kwa sababu tayari ni Mkristo Mkatoliki
mbatizwa. Ehe. Basi kuna makundi mengine ambako kuna vyama vya kitume, wao watachangia pia nje ya bahasha hizi ambazo tumezitoa. Kama tumewasikia Wanamoyo Mtakatifu wa Yesu ambao ni somo wetu, nao wametuahidi, wameahidi pamoja na kuchangia kama wabatizwa, wao watachangia. Kila mwana Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo kuu la Dar es Salaam atachangia shilingi 5,000. Na kuna wasikilizaji wengi sana wanaokifuatilia kituo hiki. Unajua kama kinavyoitwa Radio Tumaini ni redio ya ujirani. Kwa hiyo Waislamu, Waruteri, Waanglikana, Wapagani wote wanakifuatilia chombo hiki. Wao tunawaomba wachangie kwa njia ya mitandao. Hata wakipenda kuchukua bahasha, tunawakaribisha kwenye studio zetu. Hapa tuko eneo la Tabata Magengeni, kanisa la Kristo Mfalme. Waje wafanye hivyo, wachukue bahasha, anaweka chochote Mwenyezi Mungu alichomjalia na kuweka nuio lake, sababu utakapotoa kile utakachokitoa, basi weka pia maombi yako kwa ajili ya Moyo Mtakatifu wa Yesu akutendee nini. Namba zetu za M-Pesa ambayo tumeziandaa za kutoka kwenye mitandao hii miwili, kuna Tigo na M-Pesa. Mwaka huu tumekuja kivingine, ndio maana nasema mwaka huu tumefika kivingine. Miaka iliyopita tulikuwa tuna ile lipa namba, sijui unaenda mitandao ile ikawa inasumbua sana, hata wasikilizaji wengi, wachangiaji wengi walikuwa wanalalamika, jamani, mbona mlolongo ni mrefu sana, ambapo mwaka huu tumeboresha sana na watu wanaitikia, wanafanya hivyo. Namba zetu za kuchangia M-Pesa ni 0748 21 99 99. Hali kadhalika kwa mtandao wa Tigopesa ni 0658 44 42 16. Sisi tuna kauli mbiu yetu mwaka huu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu,
asili ya haki na upendo.
Asili ya haki na upendo, moyo mtakatifu wa Yesu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Mtolee Mungu dhabihu ya kumshukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Hii ni Zaburi ya 50 mstari ule wa 14. Kwa hiyo watazamaji wa TV Tumaini mnayetufuatilia muda kama huu, tunaomba majitoleo yako. Asante sana.
Asante sana Janet Siwale kwa hamasisho hilo la awali kabisa, na kama unatusikiliza pia kupitia Radio Tumaini na unatutazama kupitia Tumaini TV, unaweza kuanza kufanya muamala wako ili tuweze kusoma hapa yale matoleo ambayo msikilizaji wetu na mtazamaji wetu utakuwa umeyatoa. Elizabeth Chahoa, niambie hamasa yako kwa mwaka huu wa 2022 katika kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ikoje?
Ndio. Asante ndugu mtangazaji Daidita. Kwa uhamasisho wa Moyo Mtakatifu wa Yesu 2022 kwa kweli umekuwa ni mwezi ambao ni wa baraka sana. Watu wameitikia sana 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 sana. Yaani kwa mtazamo wangu mimi nimeona kwamba watu wengi wanahitaji sana kumtumikia Mungu, na asilimia kubwa wengi wameona ni muda sahihi sasa wa kuweza kujitoa ili kuanza kuendelea kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna kipindi mtu unaweza ukawa una kipato chako lakini hujui kwamba baraka zako utaenda kuzichotea wapi. Kwa hiyo baada ya kuzindua Moyo Mtakatifu wa Yesu siku ya Ijumaa pale kanisa la Kristo Mfalme, tunashukuru sana. Kwanza ule ujio kwanza ulitupa faraja sana. Ule ujio wa waumini waliupokea kwa hamasa sana
Mwitikio ulikuwa mkubwa.
sana sana kupita maelezo. Kwa kweli ilitupa sana faraja, wanatumaini na waamini wote kwa kweli. Kuna baadhi wengine ambao walishindwa kufika pale, lakini mimi naamini kabisa walitamani kufika pale kutokana na majukumu mbalimbali ambayo yameweza kuwabana.
Naam, mtazamaji, tarehe 27 kama ambavyo amesema Elizabeth ni kwamba tuliuzindua kwa adhimisho la misa takatifu iliyoadhimishwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba, na wanamoyo walitupa kampani ya kutosha, naweza kusema sana, yani walikuwa na mwitikio mkubwa sana.
Sana sana.
Lakini shukrani pia kwa wanakwaya UKWAKATA parokia ya Kristo Mfalme. Shukrani kwa mapadri waliojitokeza kuja kutuunga mkono, wakasema hatuwezi kumwacha mkurugenzi wa Tumaini Media Padri Joseph Masenge peke yake, tutaenda kuungana naye.
Sana.
Walikuwepo pia madekano, nilimwona dekano wa dekania ya Kibaha
Madekano.
Yeah.
Padri Beno Kikudo, walikuwepo marafiki wa Tumaini Media Umtume, walikuwepo viongozi kutoka sehemu mbalimbali, viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na wanafunzi wa shule za Christ the King sekondari na wale wa primary.
Beno Kikudo na marafiki wa Tumaini Media Umtume. Naam. Wanafunzi za na primary.
Primary.
Walituunga mkono sana. Wapo wale waliosafiri pia kutoka mbali, lakini wakasema nataka kwenda kushuhudia huu uzinduzi unafanyikaje. Sasa uzinduzi kama huu umefanyika hapa, ule ulikuwa ni uzinduzi wa kijimbo. Kuna uzinduzi ambao unaweza kufanyika katika parokia, katika vigango, parokia teule, nao wanaweza kufanya uzinduzi wao. Wameonyesha tunasema njia wanaparokia ya Pugu.
Njia Pugu.
Wao wana Moyo Mtakatifu wa Yesu wamefanya uzinduzi wao.
Wamezindua.
Na katika huo uzinduzi wakafanya harambee ya kuchangia pia. Wakasema mbali na ile 5,000 tuliyoiahidi, tumechukua bahasha ambazo tutazitolea kama wabatizwa, kama tulivyoalikwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi.
Wabatizwa. Naam.
Asante baba, tumeitikia wito wako, lakini hata sisi katika uzinduzi wetu tuna majitoleo yetu. Kwa hiyo wakatoa fedha zao pale shilingi
Yetu. Karibu 500,000 na
524,800 na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, hizo wakazileta, wakasema hatutaki kukaa nazo. Kwa nini tukae nazo? Lazima twende tukazipeleke kwanza, halafu majitoleo mengine yafuate baadaye kama ambavyo ule mtiririko
Yafuate.
Kweli.
umekuwepo. Nimeipenda sana hiyo.
Kweli kabisa, nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea, tuko na kipindi hiki cha mwezi mzima.
Ambapo kila siku tutakuwa huko kwenye studio zetu kwa ajili ya kuweza kuwahamasisha. Mimi ninachoamini kwa ajili ya utume kwamba wewe mwenyewe kwanza inatakiwa usimame kwamba wewe mwenyewe ndio mfadhili wa hiki kituo. Wewe mwenyewe jichukulie mimi binafsi kwamba sasa mimi sasa kipindi hiki mwezi huu wa Moyo Mtakatifu nasimama kama mdhamini wa kituo cha Tumaini Media. Unaona? Kwa hiyo utaenda kuchota baraka zako na ukiwa na furaha ya moyo wako, ukienda kuangalia Moyo Mtakatifu wa Yesu, namna unavyoenda kujitolea kwa ajili ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na uende kuangalia Mungu atakufanyia nini kupitia huo Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Na Wakatoliki, pamoja na kwamba unaweza kushiriki kama Mkatoliki kwa nafasi yako, lakini wapo Wakatoliki wengi ambao wako kwenye nafasi mbalimbali sehemu tofauti tofauti, kwenye
Kweli.
Ni kweli.
taasisi tofauti tofauti, wapo serikalini, wapo kwenye mashirika ya umma, wana matangazo kwao ambayo wanayapeleka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Wanaweza kutumia fursa hiyo kwamba mimi kama Mkatoliki kwa nafasi yangu ninao uwezo wa kupeleka tangazo hili kwenye chombo cha habari, na Tumaini Media wana vyombo vya habari, wana gazeti, wana redio, wana TV, na nikipeleka tangazo langu litawafikia Wakatoliki wengi, litawafikia wale wa majirani zetu wa Radio Tumaini, wale watazamaji wengine wote ambao sio Wakatoliki, kwa maana ya watu wa madhehebu mengine na dini nyingine, ule ujumbe utawafikia.
Tangazo langu kweli. Wana TV. Kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Unaweza kufanya hivyo na bado ukajichotea zile baraka ambazo ungetamani kuzichota.
Kweli kabisa.
Sadaka yako siku zote tunasema unapoitoa iwekee nia.
Kweli kabisa.
Weka nia kwenye sadaka yako, majitoleo yako yoyote. Sasa unafanya muamala kwamba napeleka fedha Tumaini Media kwa ajili ya hii kampeni, wafanikiwe kukusanya hizo shilingi milioni 520.
Kwa kweli.
Basi sadaka yangu ni kwa ajili ya familia yangu.
Kweli kabisa.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, afya njema tulionayo, amani tulionayo, usalama tulionao, kile tunachokipata si kwa sababu tunastahili sana, ila ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia, ndio maana unapata.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwa kuheshimu Moyo Mtakatifu wa Yesu na kwa kuendelea kuomba baraka tele, basi Moyo Mtakatifu wa Yesu naomba ukae ndani ya familia yangu, ninatoa kiasi hiki.
Sana.
Halafu unafanya muamala. Usifanye muamala tu kama umechukua hii fedha halafu umeenda kuitupa kwenye
Umeenda kwenye chombo fulani hivi.
chombo tu yani, au kama unaenda sokoni kununua kitu unampa tu mtu ambaye anakuuzia kile kitu. Hapana.
Hapana.
Lazima ufanye maombi. Ndio maana tunasema hata kwenye zile bahasha watu waweke maombi yao kwenye bahasha zile zitakusanywa.
Na hapo hapo Edita, unapozungumza kuhusu bahasha, bahasha tuone kama ni kijisakramenti, sababu zilishabarikiwa, zilishapata baraka kubwa ya askofu.
Naam.
Kwa hiyo utakapotoa kile ulicho kiahidi au unachomtolea Moyo Mtakatifu wa Yesu, weka na lile ombi lako. Edita, kwenye utoaji uko utoaji wa aina nyingi nyingi. Mwingine anasema mimi kweli kama mimi Janet Siwale nitoe shilingi 1000 tu hata kama ni mbatizwa. Hivyo umri niliokuwa nao huu, utajitafakari wewe mwenyewe. Sawa, Baba Askofu Mkuu ameomba angalau shilingi 1000. Nimempenda msikilizaji ambayo jana alituletea majitoleo yake. Yeye alikuwa anatusikiliza kwenye kipindi, akasema pamoja amepata bahasha, lakini alituunga mkono kwenye kipindi chetu. Yeye akaangalia familia yake, baba, mama na watoto wake wale, akatoa 10,000 10,000, karibu familia ile ni watano, na wajukuu zake 10, angalau wao akatolea 1,000 moja.
1,000 moja.
Kwa hiyo tukakuta 60,000 Ameitoa ile familia. Na isitoshe akasema nitume hii, akaona kuna makato fulani ambayo yanaweza yakatendeka. Yeye akasema basi ngoja nimtume yasifikishe lile lengo yeye ambalo amelikusudia.
Yasifikishe lile lengo ambalo nimekusudia.
Akamwalika tena mtu wa bodaboda, nipelekee ifike kama hivyo lengo langu ambalo nimelikusudia na ombi langu kwa hiki nilichokitoa. Hebu angalia mtu kama huyu. Kuna wengine ambao tumeshuhudia ile siku ya uzinduzi wametoa ahadi kubwa, Edita, na wengine tayari wameshaanza kutekeleza. Ndo maana tunasema wale wenye uwezo mkubwa waweze kutoa kikubwa. Askofu mkuu ameomba ndio kuanzia shilingi 1000.
Kuweka usawa kwa kila mtu.
Kuweka usawa. Lakini sasa kama wewe mbatizo ambao ni mtu mzima, unaweza kutoa hiyo 1000 kama hauna, lakini kama unaye ya ziada ni vizuri utoe zaidi ili upate baraka zaidi.
Kila
Jua kituo hiki kinahitaji, kina gharama kubwa sana, kama amini mkurugenzi wetu alivyoeleza. Vyombo hivi vitatu, ukiangalia saizi gharama za mafuta, mafuta yamepanda. Ukiangalia uendeshaji kwenda kufanya program tu huko ya TV ambayo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo watu wanahitaji waone mabadiliko, mabadiliko. Ndio maana hata mkurugenzi akaahidi akasema, mtakaponiwezesha kupata hiki kiasi cha shilingi milioni 520 mtavifurahia vyombo hivi, mabadiliko yataonekana. Hata akatoa uwazi kabisa, akaongea kwa uwazi kabisa na akasema kama kuna mtu atakao na malalamiko yote tunamkaribisha haje aeleze. Kama sisi maoni ambayo tumeyachukua kuhusu tukaamua tuweke hizi namba za M-Pesa. Si unakumbuka tulikuwa lipa namba nini?
Lipa namba.
Ni
Pana
Lipa namba inasumbua.
wasikilizaji, inasumbua.
sana.
Kwa mtu anayetuma kutoka mitandao mingine, kwa mtu anayetuma kutoka kwenye ule mtandao ambao ndio ile lipa namba mmeichukua, anajikuta anapata changamoto kubwa. Na bahati nzuri tunao wachangiaji wetu wengi wenye umri mkubwa, watu wazima.
Kubwa mno. Mkubwa, ni kweli.
Kwa hiyo yani kukaa tu kupiga simu za kawaida tu hii inamsumbua, anasubiri apigiwe yeye apokee, halafu unakuja kumwambia habari ya kufanya lipa namba, anaona mimi natamani kutoa lakini hizi hatua zinanikwaza.
Na apokee. Lipa namba, sijui weka namba ya yani.
Kwa hiyo anajikuta amenyamaza, anasema sasa mpaka nitafute mtoto au mjukuu au sijui binti yangu au kijana wangu arudi, halafu nitakuja kutoa.
Kweli. Nisaidie.
Mambo yanakuwa mengi, unajikuta unatoa ahadi lakini unashindwa kuitimiza kwa sababu ya vikwazo vilivyopo.
Mambo yanakuwa mengi.
Ndio maana tukaona ili hivi vikwazo visiwepo, fanya kama unavyofanya muamala wa kawaida, kama ambavyo unatuma fedha wakati mwingine wowote ule kwenye namba za simu za ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, basi unaweza kutoa hivyo hivyo
Wa kawaida kabisa. Na hii Edita ndo tumeshuhudia miaka iliyopita, tulikuwa tunaona wazee wanakuja hapa kutuletea majitoleo yao. Hii hapa hata mjukuu ataambia mjukuu, naomba nilipie huko namba, lipa namba ya amini M-Pesa hiyo, na wametamka labda 0748 21 99 99. Mjukuu wa darasa la 7 la 5 ataweza kumsaidia bibi yake.
kabisa.
Ataweza kumsaidia.
Namba rahisi.
Kwa hiyo Edita, wameanza kutuunga mkono.
Wanatuunga sana mkono kwa kweli, tunashukuru sana.
Wanatuunga, tunashukuru sana.
Unaweza kuendelea kufanya majitoleo yako katika namba hizi ambazo Janet Siwale amezitaja. Namba ya M-Pesa ni 0748 21 99 99,
Ndio.
Ndio.
0748 21, halafu kuna 9 9 9 9, yaani namba rahisi kabisa,
9 9 9.
Rahisi
Kuna namba
huwezi
sana
Tigo Pesa
kushindwa.
sana.
pia.
Na kuna namba ya Tigopesa pia.
Ambayo ni 0658 444 216. 0658 44 42 16. Jina itakuja Radio Tumaini.
Hali kadhalika namba zote hizo ambao basi watakuwa kwenye benki.
Namba zote hizi zinatoka jina hilo.
Tuna akaunti pia benki yetu ya Mkombozi ambayo ni namba 0011 0500 177901. Jina litatokea Radio TV Tumaini. Hali kadhalika kwa benki ya Mkombozi Amini benki ya CRDB ni namba 01J 101 9957900.
CRDB. Eh. Mhm.
Jina Radio Tumaini.
Tunaambiwa mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Timizi aliye juu nadhiri zako.
Maneno mazuri sana kutoka kwa Mzaburi katika ile Zaburi ya 50 aya ya 14.
Sana sana. 14.
Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Kweli.
Na wale wote ambao watatoa majitoleo yao tutawashukuru kwa kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Lakini kesho katika kwa maana ya Jumatatu katika kipindi cha muziki na nyimbo za dini ambacho kinatoka kila siku ya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa
Jumatatu.
Mm.
kupitia Radio Tumaini, tutawasomea litania ya Moyo
Tutawasomea litania ya Moyo
Litania
Mtakatifu wa Yesu.
Mtakatifu wa Yesu.
Ehe, kwa sababu gani tunawasomea litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu? Kwenye litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kuna kila kitu ambacho unakihitaji.
Unakihitaji.
Yaani kuna maombi, kuna sala, kuna ahadi za Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo kadri tunavyowaombea, kadri tunavyoisoma ile litania, yani wewe unachotakiwa ni kuchukua, kuubeba ule mstari ambao tumekusomea.
Tumekusomea.
Ule mstari ule ndio ahadi ambayo Moyo Mtakatifu wa Yesu unautoa kwako, au wewe unautoa kwake.
Moyo Mtakatifu
Unaahidi, eh? Kuna zile ahadi ambazo wewe unazitoa na Moyo Mtakatifu wa Yesu nao unakupa.
unaahidi.
Hapo
Unakupa.
Sasa
kuna kidogo kuna msikilizaji mwingine, mtazamaji anaweza kuambia, jamani, sasa mimi naweza nikatoa 500 yangu tu, unaweza ukanisoma jina langu?
Tunasoma
Eh?
Tunasoma mpaka wa 200.
Tunasoma mpaka wa 200.
Alafu pia Edita, shuhuda tulizisikia ile siku ya uzinduzi. Unakumbuka?
kabisa
Waamini mbalimbali walitoa shuhuda zao kupitia Moyo Mtakatifu wa Yesu
ulivyowatendea
Sana sana.
ulivyowatendea. Na bado wanapiga simu, wanatamani wafike studio, na sisi tumeshawakaribisha. Atakapoongea Janet Siwale anasema labda anamzungumzia mtu, wafike wenyewe waje watoe hizo shuhuda na wengine wazisikie. Mimi siku zote Edita, ninaamini mkono utoao ndio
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 upokeao.
upokeao,
unaopokea.
Ni katika kutoa
Ndipo
ndipo
ndipo tunapokea.
unapokea.
tunapokea.
Twende kazi.
Yule alinigusa, yule aliyesema alienda kwa mama yake alikuwa na mgonjwa.
Mama yake alikuwa mgonjwa.
Eh.
Kumbe nawe mwenzangu uliguswa na hiyo.
Niliguswa sana.
Mama yake alikuwa mgonjwa, halafu yani mpaka imefikia hatua
Hali hanywi, hafanyi chochote.
hanywi, lakini yeye amesafiri kwa ajili ya kwenda kumtunza. Amefika pale, anasema alivyomuona tu mama yake, yani ile hali aliyomuona nayo, akajikuta tu anatamka Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, mama yule
Wanakuambia imani, yani imani ndio kila kitu.
Sana.
Yani kadri unavyoamini ndivyo ambavyo utapokea.
Pokea.
Utapokea. Amina, amina.
Kwa hiyo yeye aliamini kabisa kwamba kwa kuuita Moyo Mtakatifu wa Yesu mama yangu anapona,
Anapona.
Kweli kabisa.
na muujiza kweli ukatokea.
Aliitikia yule mama.
Mama yake aliitika.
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 Maana Moyo Mtakatifu jinsi ulivyokuwa na nguvu ya tofauti.
Akajikuta anasema
Eh?
Moyo wako ufike.
ufalme wako ufike. Akaendelea kuita Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ufalme wako ufike.
Kweli.
Alikunywa supu, akanywa maji.
Alikula akanywa maji.
Hiyo yote ni Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Unataka akutendee
Na bado
Unataka akutendee
nini?
unaendelea kutenda.
nini?
Sema na ile sadaka yako unayoitoa,
Sema, sema.
Eh.
unataka akutendee nini?
Akutendee nini?
Kuna
Sasa tuanze kwenye Tigo Pesa. Tuna shilingi 2000 kutoka kwa Betram Alikunja Mnyani.
Betram, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu ukuhurumie.
Amina.
Patrick Mboya shilingi 1000 kutoka kwake.
Okay.
Asante sana Patrick Mboya, popote pale ulipo. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo mwenye huruma na mapendo ukuhurumie.
Ukuhurumie.
Amina.
Margaret Urio shilingi 1000 kutoka kwake.
Margaret, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma ukuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Auleria Temba shilingi 2000 kutoka kwake.
Aurelia, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Ana Oto shilingi 2000 kutoka kwake.
Ana Oto, asante sana kwa majitoleo yako popote pale ulipo. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma, utuhurumie.
Utuhurumie. Agnes Chimbizi shilingi 1000 kutoka kwake.
Amina.
Agnes, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye upendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Hao ni kwa Tigopesa. Kwa upande wa M-Pesa tuna shilingi 400 kutoka kwa Jeroda Richard Paul.
Jeroda.
Jeroda Richard Paul, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma, utuhurumie.
Amina.
Tuna shilingi 10,000 kutoka kwa Konstantini Gabriel Kaishe.
Umemwona huyo Konstantini
Kaishe.
Konstantini,
anaonekana mara kwa mara anatoa majitoleo yake.
Amina.
Kwa kweli, Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
utuhurumie.
Asante sana
Amina.
Shilingi 20,000 kutoka kwa Augusta Crisandusi Mwingwa.
Augusta. Ndo anaanza nini hilo jina sijalisikia.
Augusta,
Ndio tunaanza hilo.
Augusta. Asante sana Augusta. Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
utuhurumie.
Turumie. Amina.
Kutoka kwa Gaudensia Constantini Urio shilingi 1000 kutoka kwake.
Hao tunawasoma mara kwa mara. Asante sana Gaudens popote pale ulipo. Moyo wenye huruma, moyo wa Yesu, utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Kutoka kwa Ruth Malia shilingi 1000.
Asante sana Harusi kwa matoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Shilingi 1000 kutoka kwa Emelensiana Medadi Lukuba.
Emelesiana, asante kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie. Shilingi 2000 kutoka kwa Restituta Ambrose Macha.
Amina.
Restituta, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Shilingi 2000 kutoka kwa Marina Pantaleo Mituani.
Amina.
Merina,
Merina.
Merina.
asante sana kwa majitoleo yako.
Marina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Joseph Mageni shilingi 7,000.
Oh. Joseph.
Joseph ndo Yusufu.
Yeah.
Joseph ndo Yusufu.
Oh, ndio Yusufu, yes.
Asante sana kwa matoleo yako Yusufu, popote pale ulipo. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo wenye mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Monata Shadraki Monata shilingi 1000.
Monata, asante kwa majitoleo yako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, utuhurumie.
Amina.
Estomih Emmanuel Mbowe shilingi 1000.
Mboye, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma, utuhurumie.
Utuhurumie. Naam, hao ndio ambao wametoa mpaka sasa. Aha, tuendelee. Kuna Edina Alfonsi Mgulunde
Edina Alphonse Mguluni, asante, shilingi
shilingi 2000.
2000.
2000. Asante sana popote pale ulipo Edina. Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Uturumie.
Retisia Madaha Shipula shilingi 2000 kutoka kwake.
Leticia, asante sana kwa majitoleo yako. Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Amina.
Edith Simoni Ngongola wa jina.
Edith, wewe si Edita wewe.
Jamani,
Ndio huyu Edith.
Ndio hiyo Edith.
Edith ndo Edita.
Nizani Edith Mlai.
Ndo akina sisi sisi.
Ndio hao hao.
Edith, Edita.
Kiswahili na Kiingereza.
Edith. Edith na Edita.
Yeah.
Asante sana.
2000 kutoka kwake.
Asante sana Edith, Edita. Moyo wa Yesu, moyo wenye mapendo na huruma, utuhurumie.
Utuhurumie.
Turumie.
Kutoka kwa Elizabeth John Mtarushi wa jina wa mtu.
Elizabeth, yani Elizabeth huyo. Asante sana Elizabeth popote pale ulipo.
Asante sana Wajina.
Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Turumie.
Shilingi 2000 kutoka kwa Joseph Celestini Asenga. Sasa kwa sababu muda unatutupa mkono, niende kwa haraka haraka.
Au wasome watano watano.
Asante sana.
Au watatu watatu.
Huyu shilingi 2000 kutoka kwa Eva Mushi. Stella Marenda shilingi 5,000. Salvina Luyangi shilingi 1,500. Ana Mroso shilingi 1,000. Shilingi 2,000 kutoka kwa Dororosa Ligubi. Ehe. Ndio hizo mpaka sasa.
Asante sana.
Asante
Moyo wa Yesu, moyo wenye huruma na mapendo, utuhurumie.
Utuhurumie.
Edita, Hapo naona majina sijui ya mikoani hayo. Mbona hao kama wengi wamepiga kutoka mikoani?
Mikoani.
Unashangaa kwamba hujui TV Tumaini inaonekana Tanzania nzima
Hujui
Kwenye kingamuzi cha Azam
kwenye kingamuzi cha Azam
cha Azam chaneli namba.
channel namba 470.
channel namba 470.
Sasa je, sema tena 470.
Asante sana, channel namba 470.
Haya, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kwa leo tuhitimishie hapa.
Kweli.
Basi
Unaweza kuendelea kufanya majitoleo yako kupitia namba zetu za Tigopesa na M-Pesa, lakini pia kupitia kwenye
miamala ya Naam, naam.
Benki ya akaunti.
miamala ya benki.
Miamala ya benki.
Ehe. Janet, neno lako.
Namba zetu ni zile zile za kuchangia ambazo M-Pesa ni namba 0748 21 9999. Hali kadhalika kwa mtandao wa Tigopesa ni 0658 44 42 16. Jina litatokea Tumaini Media.
Na tuna
Mtolee Mungu dhabihu za kumshukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ni Zaburi ya 50 mstari ule wa 14.
Kuna hizi namba za akaunti za benki. Mtu mwingine anaweza akasema mimi siwezi kutoka, nina kazi zimenibana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, unaweza kupitia kutuma muamala wako kuelekea kwenye benki yetu ya Mkombozi ambayo itasoma 001105 00177901. Jina la akaunti itasoma Radio TV Tumaini. Pia tuna akaunti nyingine ya CRDB Bank ambayo itasoma utaandika pale 01J 1019957 900. Jina litatoka kwenye akaunti hiyo itaandika Radio Tumaini. Basi ukiwa unatuma muamala wako pale, ikishafika Radio Tumaini kwenye CRDB na Radio TV Tumaini, hapa kuna tofauti. Mkombozi itasoma Radio TV Tumaini na CRDB itasoma Radio Tumaini. Huo muamala wako utatufikia ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Tunawakaribisha sana.
Naam, na kwa sababu wengine wana fedha kutoka kwenye akaunti zao za benki, lakini wanaweza kufanya miamala kupitia simu zao hizo hizo, ukahamisha kutoka benki moja kwenda benki nyingine.
Simu zao, Benki nyingine.
Huna haja hata ya kwenda kwa wakala au kwenda kwenye benki yenyewe.
Yes, kweli kweli.
Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo.
Hatuna la ziada, muda umetutupa mkono. Asante sana wale wote ambao mnaendelea kutuma. Kwa kweli muda si rafiki, hatutaweza kutoa kwa sasa kusoma yale majina yenu kwa michango ambayo mmeitoa, lakini unaweza kuendelea kuchangia na panapo majaliwa basi vitasomwa katika vipindi vingine kwa upande wa redio.
Kweli. Kweli. Asante.
Kwa leo hatuna la ziada. Mimi naitwa Edita Mayemba, wenzangu ni Janet Siwale pamoja na Elizabeth Chahoa, wote wana Tumaini Media.
Ndio.
Tunakushukuru sana na tunashukuru timu nzima iliyofanikisha kukuletea matangazo haya kwa upande wa TV na upande wa redio. Endelea kufanya majitoleo yako. Namba tumeshakutangazia, tumeshakutolea. Wale wanaojua baraka unaona uitikio wao.
Kweli.
Ukiangalia ndugu zetu wa kaskazini wako vizuri sana.
Sana.
Unaona humo unasoma Mroso, Owiso, Kavishe.
Kavishe, akina
Unaona yani watu wanajua.
Mimi naamini hata ndugu wale wa kule Tanga nasema watafika.
Haya, tuondoke na wimbo wetu.
Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu.
Nitaimba
Watu wanakimbia watoto leo, maana yake mwelekeo umekuwa ni mwingine. Matatizo makubwa sana ambayo tuna kazi kubwa ya utume wa kuweza kutangaza na kurudisha hadhi ambayo inapotea. Na ndiyo maana tunapozindua kampeni hii ya kutegemeza Tumaini Media, tuone umuhimu wa chombo hiki cha habari, chombo cha uinjilishaji ambacho kitatusaidia sisi kupata mafundisho ya namna yetu sisi kuwa kama watoto wa Mungu na kuishi inavyotupasa.
Na kitakachotusaidia kufikisha ujumbe wa Mungu kwa kila mmoja, na chombo ambacho kinatufanya sisi vile vile tupende kusikiliza na tukipende kuangalia vipindi vyake, tupende kusoma magazeti yake.
Ulipochomwa kwa ugumu wa mioyo yetu, ukatujibu kwa maji laini na damu ya sadaka. Na sisi Tumaini Media, moyo huo huo ukatukumbatia kwa kuwa msimamizi wa kituo chetu. Karibu kwa pamoja tutoe sadaka yetu ya shukrani katika kampeni hii ya mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, asili ya haki na upendo.